Now, Turkana County is set to implement new laws aimed at protecting donkeys from abuse and exploitation. The proposed legislation will mandate proper identification and registration of donkeys, regulate their movement, and impose heavy penalties on those caught engaging in illegal trade or mistreatment. Speaking in Lodwar, the Assistant County Commissioner, Michael Kiguta, stated that donkey theft has led to a significant decline in the donkey population. Sentiments that were echoed by Upper Director Samson Kimeli, who cautioned that the illegal trade driven by the demand for donkey hides is endangering the species and affecting the communities that rely on them for their daily needs.
Tumekuzia yale magonjwa na changamoto ambaye punda wanaotangamana wakiwa katika vijijini, na tumewahimiza wenye punda wahakikishe siku zote ambapo wanaona wanyama wao hawana afya mzuri, wahudumie kwa kutafutia zile veterinary services, na kando na hizo wanafaa wapatie chakula tena siku ya ukame na maji pia.
Tunataka tushtaki mtu mmoja ambaye anakuanga kwa hii forum ya punda. Tushtaki mtu hata kama yeye ndio chama ya sheria ya wanyama, tumshtaki ndio ajue iko na sheria ya mtu mwenye anachezea punda.
Wizi wa punda tutajaribu tene tele isikafanyike.
Tulikuwa tunatambua punda kama mnyama mwenye tunamtumia sana katika maisha yetu ya kila siku, na tunatambua ya kuwa pia kuna changamoto kadhaa kama mambo ya wizi, kuna mambo ya ngozi kuchinjwa kiholela holela, na tungependa kuhimiza sisi wote kama washikadau tutunze punda.
Now, Miraa and Muguka traders in Mombasa County have agreed to comply with the measures proposed by the county government.